Ndugu yetu Ali Senga Kubu, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ndugu yangu Camillus Mongoso Wambura, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kilimanjaro, kapatana na katibu wetu wa CCM wa mkoa, makamishna wa polisi wote mlioko, Mheshimiwa James Wilbert Kaki, mkuu wa wilaya ya Moshi, kamati za ulinzi za mkoa wa Kilimanjaro pamoja na wilaya ya Moshi, Mheshimiwa Priscus Tarimo, mbunge wa jimbo la Moshi mjini, makamishna wa polisi wastaafu mliopo, viongozi waandamizi kutoka idara mbalimbali za serikali mliopo, maofisa waandamizi wa jeshi la polisi, watumishi raia mnaofanya kazi ya jeshi la polisi mliopo, viongozi wetu wa dini, wageni waalikwa, ndugu wanahabari, mabibi na bwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, kwa namna ya pekee na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia afya njema na kiasi cha uwezo kukutana na kuhudhuria kwenye hafla hii muhimu katika mkoa huu wa Kilimanjaro. Nichukue nafasi hii kuleta salamu za pekee za Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni, waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi, ambaye atakaye mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu mbalimbali basi ameniagiza nimwakilishi katika hafla hii muhimu. Mheshimiwa Waziri anasalimieni sana, lakini pamoja na salamu zake anapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya jeshi la polisi kuhakikisha kulinda raia na mali zao. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, nichukue fursa hii pia kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu kwa kutukaribisha na kutupatia mapokezi mazuri kwenye mkoa huu tulivu wenye usalama zaidi ya 100% kama alivyosema yeye mwenyewe. Nampongeza sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hongera sana pia kwa mapokezi haya mazuri. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, itakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura kwa kunipa mwaliko huu kwa kuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kwenye hafla hii ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi. Nakushukuru sana IGP kwa kunipa heshima hii. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, natambua kuwa hafla hii ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi maarufu kama Senior Officers Conference kwa mwaka huu imekuwa ya aina ya kipekee ukilinganisha na miaka iliyopita, kwani mwaka huu imeambatana na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi. Hii inaonyesha historia tangu kuanzishwa kwake tarehe 1 Julai mwaka 1964 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na hatimaye kuwa Tanzania. Hongereni sana jeshi la polisi kwa ubunifu huu mzuri wenye manufaa kwa askari wachanga ambao sasa wanapata fursa ya kuijua historia ya jeshi la polisi na maboresho yake tangu wakati huo hadi hivi sasa. Ndugu makamanda, nimeelezwa kuwa mkutano mkuu wa maafisa waandamizi wa jeshi la polisi na maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi la polisi yatahitimishwa tarehe 17 Septemba mwaka huu 2024. Chukue fursa hii kuwasihi mshiriki vyema kwenye majadiliano muhimu kuhusu mada zitakazowasilishwa na masuala mengine muhimu ya kiusalama ili kufikia malengo mliyokusudia ya kuimarisha usalama hapa nchini. Na nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya ya kulinda raia na mali zao. Nchi imetulia na iko shwari. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Ndugu makamanda, nyote mnatambua kuwa mwaka huu na mwakani ni vipindi vya uchaguzi nchini, ambapo mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani utakuwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na wa madiwani. Ni matumaini yangu kuwa kwenye mkutano huu muhimu unaojumuisha makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi ambao ndio mko mstari wa mbele kioperesheni katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao, mtapanga mikakati ya kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi ili wananchi waweze kutumia haki yao ya msingi ya katiba ya upigaji wa kura hapa nchini. Ndugu makamanda, bado kuna umuhimu wa kuendelea kutia msisitizo katika kuimarisha usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoleta madhara kwa abiria, kwa watumiaji wengine wa barabara na uharibifu wa mali. Naomba hii pia iwe agenda muhimu katika mkutano huu, hasa ukizingatia serikali iliruhusu usafiri wa mabasi ya abiria usiku kwa lengo la kukuza uchumi hadi kufikia uchumi wa kati. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, mnamo tarehe 15 Juni 2024 kamati ya haki jinai nchini iliwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais ikionyesha Maeneo mbalimbali ya kufanyia maboresho na mikakati ya kufanikisha utekelezaji huu. Kwenye taarifa hiyo, yapo maeneo ambayo yanaweza kufanyiwa maboresho bila mahitaji ya fedha na yapo maeneo mengine yanahitaji fedha. Nielekeze muendelee kufanya utekelezaji wa maeneo ambayo hayahitaji fedha wakati serikali ikiendelea kuyafanyia kazi taarifa hiyo. Mfano, suala la kubadilika kifikira na kuepuka utendaji wa kazi wa kimazoea halihitaji fedha. Hivyo linawezekana kutekelezeka mapema kama mtajiwekea mikakati ya kuongea na askari kuhusu suala hilo kwenye mabaraza yenu ya kila mwezi. Nikushukuru mkuu wa Jeshi la Polisi, mmeanza utekelezaji huo kwa vitendo kwa kuwa na kauli mbiu ya mkutano huu inayoakisi mabadiliko hayo na matumizi ya TEHAMA. Hongereni sana IGP pamoja na timu nzima. Ndugu makamanda na wageni waalikwa, nisisitize pia kuendelea kuimarisha maadili ndani ya Jeshi la Polisi, kwani nidhamu ndiyo msingi wa mafanikio katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Jeshi lisilo na nidhamu haliwezi kutoa huduma bora kwa wananchi na kwa watendaji wake. Ni muhimu sana muishi kwenye misingi iliyoelezwa kwenye kauli mbiu ya Jeshi la Polisi, yaani nidhamu, haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Asante sana ndugu makamanda na wageni waalikwa. Inasikitisha wakati mwingine unapokuta baadhi yenu mnadharauliana ninyi kwa ninyi. Sasa walio chini yenu watajifunza yapi kutoka katika uongozi wenu wakubwa? Na kuchukua nafasi hii kuelekeza mkuu wa Jeshi la Polisi kuendelea kusimamia nidhamu ya maafisa, wakaguzi na askari wa vyuo mbalimbali ili kuwa na jeshi la polisi lenye uadilifu kwa watendaji wake na wananchi kwa ujumla. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, swala lingine muhimu ninalotaka kutiliza mkazo hapa ni usimamizi wa kazi za polisi jamii kwenye komandi zenu. Mnakumbuka wakati wa ufunguzi wa mkutano kama huu mwaka jana uliofanyika Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu alitoa maelekezo kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kufanya maboresho ya utoaji wa huduma za kiusalama ngazi ya kata.
Kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kufanya maboresho ya utoaji wa huduma za kiusalama ngazi ya kata.
Na taarifa kuwa IGP imeshaanza utekelezaji wa agizo hilo, kwani nimeeleza tayari jeshi la polisi na ofisi zenu imeshakutana na kuweka mikakati ya kuboresha utoaji wa huduma za usalama kwenye kata na shehia, kwani imeanza maandalizi ya kufanya tathmini ya mahitaji muhimu yanayohitajika.
Na taarifa kuwa IGP imeshaanza utekelezaji wa agizo hilo, kwani imeelezwa tayari jeshi la polisi
Ni vyema sasa kazi hiyo ikamilishwe kwa haraka ili utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais likamilike mapema iwezekanavyo. Kwa upande wa wizara, Mheshimiwa Waziri amejiwekea utaratibu kwa kuwapongeza wakaguzi kata na shehia wanaofanya vizuri katika utekelezaji wa majukumu yao kila mwaka. Nashukuru pia IGP umeweka utaratibu kama huo kwa kuwapongeza watendaji wanaofanya vizuri kila mwaka nchi nzima kwa mujibu wa kanuni za Jeshi la Polisi PGO namba 37. Utaratibu ambao ni mzuri, unaongeza ari na kutia motisha kwa watendaji. Hongera sana IGP kwa kazi nzuri unayoifanya. Ndugu makamanda na ndugu wageni waalikwa, katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, natambua mna maonyesho ya kazi mbalimbali zilizokuwa zinafanywa na Jeshi la Polisi miaka ya nyuma, na pia katika maadhimisho hayo mmetoa huduma mbalimbali kwa umma kama vile huduma za afya, elimu ya kuzuia uhalifu na nyinginezo. Tunawapongeza sana kwa kujitoa kwenu katika kuhudumia umma wa Watanzania. Muendelee kuweka na kuboresha utunzaji wa kumbukumbu hizo za kihistoria ili zisaidie kupata historia ya Jeshi la Polisi huko mbele. Hii inaenda sambamba na kufanya maboresho kwenye kitengo kinachohusika na utunzaji wa matukio ya kihistoria, yaani archives, na kitengo cha utafiti. Ndugu makamanda, ndugu viongozi waalikwa, nisisitize kuendelea kuwa na jarida la polisi linaloonyesha matukio muhimu ya kila mwaka, mafanikio, changamoto na mikakati ijayo, itakayosaidia kuweka mazingira mazuri ya kiusalama. Jarida hilo ni muhimu kwani linakuwa na mambo muhimu ya Jeshi la Polisi yanayoweza kusomwa na wananchi na wageni katika kuelewa vyema kazi kubwa mnayoifanya. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, nichukue fursa hii pia tena kuwapongeza wote waliopandishwa vyeo, na hii inaonyesha namna Mheshimiwa Rais alivyo na imani kubwa kwenu. Hivyo muendelee kufanya kazi kwa bidii na weledi ili kuwa na taifa lenye amani na utulivu. Pongezi hizi ni mwendelezo wa pongezi kama hizi ambazo alizitoa Mheshimiwa Waziri wakati anafunga semina elekezi Iliyofanyika siku chache zilizopita hapa Moshi. Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba nitoe msisitizo kwa masuala muhimu yafuatayo. Moja, kuimarisha
Nidhamu ndani ya jeshi la polisi.
Namba
Namba mbili, kujipanga katika kuimarisha usalama wakati wa uchaguzi zijazo.
Namba kuendelea
Namba tatu, kuendelea kudhibiti ajali za barabarani.
Namba kuboresha
Namba nne, kuboresha mazingira ya polisi ngazi ya kata na shehia.
Na namba
Namba tano, kuendelea na utekelezaji wa maelekezo ya kamati ya haki jinai nchini kwa masuala yote yasiyohitaji bajeti.
Ndugu
Ndugu makamanda, ndugu wageni waalikwa, katika kuhitimisha hotuba yangu, niwashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa, japo nilipokuwa mgeni rasmi katika kufungua mkutano huu
niwashukuru ya mkuu wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi, na pia kuwashukuru wote mliohudhuria kwenye hafla hii muhimu iliyoandaliwa na jeshi la polisi. Na kushukuru pia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro kwa mapokezi mazuri mliotupatia kwenye mkoa huu kwenye utulivu mkubwa. Baada ya kusema hayo, pamoja na pongezi hizo, sasa natamka rasmi kuwa mkutano mkuu wa maafisa wakuu waandamizi wa jeshi la polisi wa mwaka 2024 umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Naomba tusimame wote tupige makofi mengi sana. Kwa uzito wa hotuba hii, basi ule utamaduni wetu, makofi 321. Pasha, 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 panda.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT. Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo, ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz. Wote mnakaribishwa.